Iran imeanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya Israel ikirusha dazeni kadhaa za droni na makombora kuelekea taifa hilo la Kiyahudi Jumamosi usiku katika hatua iliyotarajiwa pakubwa lakini isiyo kifani katika ukubwa wake. Mashambulizi hayo yanakuja kujibu uhalifu wa hivi karibuni wa utawala wa Kizayuni kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, ikimaanisha shambulio hilo linaloaminiwa kufanywa na Iran dhidi ya ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria mwanzoni mwa mwezi huu ambamo majenerali wawili wa Iran waliuawa. Utawala wa uovu utaadhibiwa, alisema kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei katika chapisho la mtandao wa kijamii kwenye jukwaa la X, zamani ikijulikana kama Twitter. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliandika kwamba Israel iko imara katika chapisho kwenye ukurasa wa X mara tu baada ya jeshi la Israel kuthibitisha shambulio la droni la makombora la Iran Jumamosi jioni. Taifa la Israel lina nguvu. IDF ambalo ni jeshi la ulinzi la Israel lina nguvu. Watu wa Israel wana nguvu. Netanyahu aliandika hayo kwenye ukurasa wa X dakika 4 tu kabla ya kituo cha jeshi kusema kwamba Iran ilikuwa imerusha ndege zisizo na rubani. Pamoja tutasimama na kwa msaada wa Mungu, pamoja tutawashinda maadui wetu, aliandika Netanyahu. Katika ujumbe wa video ulioambatana na chapisho lake alisema, tuna kanuni iliyo wazi, yeyote atakayetushambulia tutawashambulia. Israel na Iran zimekuwa mahasimu tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Mivutano ya miongo kadhaa kati ya nchi hizo mbili imeongezeka kufuatia kuzuka kwa vita vya Gaza mwezi Oktoba. Israel imefunga anga lake usiku kujibu shambulio la Iran, vimeripoti vyombo vya habari nchini humo vikinukuu mamlaka ya usafiri wa anga. Jordan, Iraq, Lebanon pia ziliripotiwa kufunga anga zao kwa mujibu wa maafisa wa serikali na vyombo vya habari. Tunafuatilia kwa karibu ndege za mauaji za Iran ambazo ziko njiani kuelekea Israel, msemaji wa IDF Daniel Hagari alisema. Alisema hii ni ongezeko kubwa la mivutano na la hatari. Hagari alisema uwezo wa Israel wa kujihami na kushambulia uko katika kiwango cha juu zaidi cha utayari kabla ya shambulio hili kubwa kutoka Iran. Hapo awali Israel ilitoa miongozo kwa umma ikiwashauri watu kuwa karibu na makazi na kupunguza idadi ya watu ambao wanaweza kukusanyika katika maeneo fulani kutegemeana na kiwango cha hatari. Shughuli za shule na elimu pia zilihairishwa kabla ya likizo ya wiki 2 ya Pasaka kuanzia Jumapili. Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema awali kwamba taifa hilo lilikuwa limejiandaa. Katika siku za hivi karibuni tumeimarisha mifumo yetu ya ulinzi na mashambulizi na tumedhamiria kuchukua hatua zozote zinazohitajika kulinda raia wa taifa la Israel, alisema kwa mujibu wa ofisi yake.